بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Muharram mwaka 1442, katika darsa kitabu Aqidatu at-Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الخامس الفصل السادس في النهي عن سب الصحابة وأئمة الهدى. Na hii ndio fasli ya mwisho chini ya mlango wa tano, Makatazo ya kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawavyuoni maimamu wa uongofu. قال حفظه الله: النهي عن سب الصحابة. Mwanzo kabisa akazungumzia suala la makatazo yaliyokuja katika kuwatusi masahaba. Min usuli ahli sunnati wal jamaa, katika misingi muhimu miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa, salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kusalimika kwa nyoyo za ahli sunna na ndimi zao kutokamana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wasafahum Allah bidhalika fi qawlihi ta'ala, kama aliwasifu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Na wale waliokuja baada yao wao husema maneno haya kwa kuwa ndimi zao zimesalimika kutokamana na kuwatusi masahaba, na ndio maana wakasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, awasamehe wao na ndugu zao waliowatangulia katika imani. Kisha Allah akaeleza katika kusalimika na vifua vyao na nyoyo zao, akasema: wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asijalie katika nyoyo zao chuki dhidi ya wale walioamini sahaba. Kwa hii aya iko wazi kuwa ndimi za ahli sunna ni safi kabisa na vifua vyao ni safi kabisa juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله, na ahli sunna wapo na sifa hiyo kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake, la tasubbu ashabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari na Muslim asema, msiwatusi masahaba wangu, la tasubbu ashabi. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Lau kama mmoja wenu atatoa mfano wa mlima Uhud dhahabu kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, hawezi kufika kibaba cha sahaba wala nusu alichokitoa sahaba. Allah aliwapa ajira kubwa, wa haifai kuwazungumza vibaya. ويتبرؤون من طريقة الرافضة والخوارج. Na ahli sunna ni wenye kujiepusha kutokamana na njia za watu hawa wawili. Arrafidha, mashia, ambao leo walioshika bendera katika mashia wanaomtusi au wanaotusi masahaba wa Mtume sallam, ashia alithna ashariya, ambao ndio madhehebu yaliyoenea ya kishia leo. Wazi wazi hao watukana masahaba. Wal khawarij, na khawarij kama al-ibadiyya. Al-ibadiyya wao wakufurisha masahaba, waita maibadhi, pamoja na kuwa hawa awamu wao hawaelewi mambo katika vitabu vyao kama mashia. Wao wasema Ali bin Abi Talib ni kafiri, na wakufurisha masahaba waliowapiga vita Khawarij na Harawan, wawaita makafiri sababu asili yao ni Khawarij wa Nahrawan. Ahli sunna wajiepusha na njia za wote hao wawili. Alladhina yasubbuna as-sahaba radhiyallahu anhum, wale wanaowatusi masahaba radhiyallahu anhum, wayubghidunahum, na washukia, wayajhaduna fadailahum wayukaffiruna aktharahum, na hukanusha fadhila za masahaba bali hukufurisha wengi katika masahaba Rafidha na Khawarij. Wa ahlu sunnati يقبلون ما جاء في الكتاب والسنة من فضائلهم ويعتقدون أنهم خير القرون. أهل السنة ni wenye kukubali kile kilichopokelewa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhila za masahaba, na kuitakidi kuwa ndio karne iliyokuwa bora kabisa, kama qala an-nabii sallam khairukum qarni, wa bora kati yenu nyinyi ni hii karne yangu. Alhadith. ولما ذكر صلى الله عليه وسلم افتراق الأمة إلى 73 فرقة وأنها في النار إلا واحدة، وسألوه عن تلك الواحدة قال هي من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. Na alipotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kugawanyika kwa huu umma kwa makundi 73 na kuwa yote ni motoni isipokuwa kundi moja, akaulizwa kuhusu hilo moja, akasema wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Kwa ikiwa hukujifananisha na masahaba, wewe hupo katika kundi hili. Alafu kwa mantiki, kwa akili, kwa mfano mtu akakusifu wewe, akakwambia wewe mashaallah ni mtu shujaa, wewe mkarimu sana, wewe mtu mwema, msema kweli, huogopi chochote katika njia ya Allah, ni mtu unayenusuru wanyonge na kuwakandamiza madhalim, wewe una kadha, wewe una kadha, lakini wewe bibi yako mzinifu kweli kweli. Zina faida hizo sifa zote ulizomsifu? Zina faida? Sasa hivi ndivyo mashia wanavyomzungumza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Eti wamsifu mtume salama kisha wamwambia lakini mke wako Aisha ana sifa ha ha ha. Mashia Hivi katika akili yako, ikiwa wewe hukubali kusifiwa kila aina ya sifa nzuri kisha ukaambiwa mkewe yuko hivi na hivi, huwezi kukubali. Utakuwa umeona kama zimeporomoshwa sifa zako nzuri zote. Vipi mnamfanyia hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alafu lau kama wewe kwa mfano una marafiki zako ndio unaoingia nao na kutoka nao nyumbani kwako, ndio unaotembea nao, kisha mtu akaja akawazungumza, uona yule rafiki yako yule fulani yule, na rafiki yako kipenzi chako unayempenda, yule mjinga kabisa, yule kadha, yule hivi, yule vile. Sidhani kama waweza kuvumilia na kunyamaza rafiki yako wazungumzwa vibaya. Utakuwa umemfanyia khiana sahibi yako, sio? Lakini mashia ndio wanavyomfanyia Mtume Muhammad sallam, watu ambao alikuwa nao kwenda na kurudi, ndio alioishi nao, ndio waliomnusuru katika da'wa yake. Hawakubakishwa, bali wakamwambia Mtume sallam, watembea na watu wanafiki, watu wako wewe kadha, wewe watu wako kadha. Hivi ikiwa wewe labda rafiki zako walaji marungi aswana, huwezi kukubali watukano, wakubali vipi kutukana watu ambao walimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa akili yako tu ya kuzaliwa. Ni sawa hivyo mnavyofanya kweli? Ndiyo dini hii inawatuma huko. Wasema Abu Bakr as-Siddiq, ile aya nyinyi mwataja katika Suratu Tauba kuwa yataja fadhila ya Abu Bakar, fadhila gani hiyo? Na alikuwa akimwambia Mtume sallama, mmoja akiangalia tu chini kwenye nyayo zake atatuona. Sasa alikuwa yomtia hofu Mtume ama alikuwa yomtia moyo? Asema hivyo. Sisi hatujui alikuwa yomtia hofu mtia moyo, lakini hebu tuisome hii aya semaje? Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wajua shida mashia si Waarabu asili yao. Samanini, sizungumzi haya kwa ukabila. Wao ni Wafursi, hawajui Kiarabu. Katika Qur'an Allah alipokuwa awazungumza Banu Israili, walipomwambia Musa inna lamudrakun, sisi tushadirikiwa na Firaun, ashatupata. Ni kweli walikuwa wamvunja moyo Musa. Musa akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Alijua jamaa zake hawako na yeye, akasema mimi niko pamoja na Mola wangu mlezi, ataniongoza katika hili jambo na kuniokoa. Inna ma'iya rabbi. Lakini Allah alipomzungumza Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akasema inna Allaha ma'ana, Allah yupo pamoja na sisi, mimi na wewe. Huoni wewe tofauti baina ya lugha iliyotumika katika kisa cha Musa na iliyotumika wakati wa Mtume sallam na Abu Bakar? Mbona mashia maasidi nyinyi hamna raha kwa kuwa hii aya imemtukuza Abu Bakr as-Siddiq? Basi kwa taarifa yenu, hakuna sahaba ambayo kuna dalili ya Qur'ani ya wazi kuwa ni sahaba isipokuwa huyu mmoja peke yake. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yeye peke yake ndio katika Qur'an ametajwa kuwa wazi wazi kuwa ni sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh yaqulu li sahibihi, sahaba kwa nasi ya Qur'an, jambo ambalo huwezi kulipinga. Lakini pamoja na hayo hakusalimika. Hawa haja yao si dini ya Allah. Msikilize Abu Zur'at ar-Razi rahimahullah ta'ala sema, qala Abu Zur'at rahimahullah wa huwa ajallu shuyukh al-Imam Muslim, idha ra'aita ar-rajula yatanaqasu imra'an min as-sahaba fa'lam annahu zindiq. Ukimwona mtu yoyote Anayemtia dosari na upungufu yoyote katika masahaba Mtume Muhammad sallam, jua kuwa mtu huyo ni zandiki. Zindiq ni munafiki i'tiqadi, anayedhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri katika moyo wake. Ukimuona yoyote awazungumza vibaya masahaba, sahaba mmoja tuacha wawili wala watatu, fa'lam annahu zindiq, wewe jua mtu kama huyo ni zandiki. Wadhālika, sababu gani asema hivyo? Anna alqur'ana haqqun war-rasula haqq. Jazakallahu khair. Qur'an ni haki na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki. Wama jaa bihi haqqun, na kilichokuja katika Qur'ani na Sunna ni haki. Wama adda ilaina dhalika kullahu illa as-sahaba, na hakuna aliyetufikishia sisi Qur'ani na Sunna isipokuwa nani? Ni masahaba ndio walipokea Qur'an na Sunna kwa Mtume sallam wakatufikishia sisi. Faman jarahahum inma arada ibtal alkitabi was-sunna, yoyote anayewajeruhi malengo yake ni kubatilisha Qur'ani na Sunna. Fayakunu aljarhu bihi alyaqu, kujeruhiwa kwa stahiki kwake yeye, si masahaba. Walhukmu alayhi bizandaqati wadhalali aqwam wa ahaq, na kuhukumiwa mtu kama huyu kuwa ni zandiki mpotofu ndiyo hukumu iliyonyooka kwake yeye na ndiyo haki zaidi. Hii ndiyo hukumu ya hawa wanaowatusi masahaba. Sasa ikiwa wewe ni katika wale wanaofuata nyuma wakajipiga piga vifua wala hawaelewi wafuata nani, wajue basi unaowafuata mazandiki ni watu wapotofu. Hawa wafuate kwa sababu ya kigunia cha mtele, manake jamaa zetu wana tabu na aibu, aibu ndogo ndogo. Mtu auza dini yake kwa sababu ya kigunia cha mtele. Hawa ndio wale ndio waikueleza mtele baba, mtele baba, yeye ataka mtele tu, hata kama atauza dini yake hajali, ili mradi yeye apate mtele. Akishapata nyumbani tumbo la jaa, ataka nini? Kuna watu hawajali, afuata tu. Na kuna wengine wafanya kejeli na istihzaa na masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu almusta'an. Na watu wakakaa na wao, wakawa na wao. Wengine sasa mimi si mshia bana, lakini ndugu zetu wale, tafanyaje sasa ndugu zetu? Ndugu yako mshia, ndugu yako wewe aliyezaliwa na wewe akimtukana mama yako mzazi utamkata. Ndugu yako aliyezaliwa na wewe akawa amtusi mama yako mzazi, huwezi kuishi naye. Leo atusiwa mama yako kwa nasi ya aya ya Qur'an, wa azwajuhu ummahatuhum. Atusiwa Aisha na Hafsa, wakaa na mtu meza moja, wacheka naye wala naye, huna wasiwasi. قال العلامة ابن حمدان رحمه الله في نهاية المبتدئين: من سب أحدا من الصحابة مستحلا كفر. Yoyote mwenye kumtusi hata mmoja katika masahaba akahalalisha jambo la kumtusi huyo sahaba, na hawezi kumtusi isipokuwa huyu wahalalisha, huyo atakuwa amekufuru. Hajamkufurisha, amemtusi. Yataka muelewe hapa kuzungumziwi anayemkufurisha. Anayemkufurisha nkafiri haswa, hilo hakuna ikhtilaf baina ahli sunna. Mtu akasimama akasema Abu Bakar kafiri, kafiri yeye ashatoka katika Uislamu. Abu Bakar as-Siddiq ni mkubwa sana katika masahaba. Ataje yoyote katika masahaba ambao pengine labda daraja yake iko chini ya hawa ambao wajulikana kama Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, akataja sahaba yoyote ambaye hawafiki hawa kwa fadhila, akamkufurisha atakufuru. Wacha kumkufurisha Abu Bakar na Umar, hao kufuru yako iko wazi zaidi. Hata ukakufurisha sahaba ambaye wakati wa Mtume sallam pengine kama kwa mfano Ibn Abbas, Ukamwita Ibn Abbas kafiri, unayekufuru ni wewe. Wewe ndio tutakuita sisi kuwa wewe umekufuru, umetoka katika Uislamu. Wa in lam yastahilla fasaqa, na ikiwa hata halalisha kule kumtusi lakini akamtusi, basi atakuwa yeye ni fasiq. Wa anhu, riwaya nyingine hii yake, yakfuru mutlaqan, na hii ndiyo ahaq na ndiyo kauli yenye nguvu zaidi kuwa atakufuru mutlaqan, yoyote mwenye kutukana na kutusi yoyote katika masahaba hata kama halalishi. Waman fasaqahum au ta'ana fi dinihim au kaffarahum kafara, na mwenye kuwafasikisha masahaba akasema ni mafasiq, au akawafanyia ta'ni katika dini yao akawatia dosari, au akawakufurisha masahaba, kafara, huyu atakufuru. Waekeni nyenyewe kwenye mizani mashia, muonaje hivi mashia wasalimika na hii hukumu kweli? Hawa sasa tunao wamo tu moja kwa moja. Hayo ni yale yanayofungamana na masahaba. Kuna yale yanayofungamana na kuwatusi wana wa vyuoni. Sasa acha kuja kuyazungumza vizuri insha Allah taala katika kikao kinachofuata. Naogopa nirefushe, naweza kurefusha au nikafupisha nisiipe haki hii maudhui. Kwa hiyo nitasimamia hapa insha Allah. Annahyu an sabbi a'immati alhuda min ulamai hadhihi al-umma, Makatazo kutokamana na kuwatusi maimamu wa uongofu katika wanaovyuoni wa huu umma. Au tazungumzia kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.